كورونا البرامكة.
Kwamba doktor akina Mujahidi, watu wa Omar bin Khattab, hawa ni mahizbi, ni mahizbi sarahatan, sarahatan.
Sawa?
Tukizungumzia uhizbia, sio kwamba uhizbia ni mkaa, ukijipaka ule mkaa ndo unaonekana wewe hizbi.
Sarahatan.
Ukiwa huna hiyo rangi ya huo mkaa, wewe sio hizbi. Uhizbia si ndo hayo hayo tunasema kuna manguzo yao yamewekwa huko, na manguzo tushaona wako nayo, tuna ameng'ang'ania manguzo ya zege sasa.
Wana nguzo za zege
Wana nguzo za zege za uhizbia, wana nguzo za zege za uhizbia.
hawa.
Kwa ni mahizbi watu wa Umar bin Khattab, wallahi wa billah, sizungumzi kwa dhulma, nazungumza kilillah. Wa jamaa mahizbi, wa jamaa mahizbi. Kitu wa Jangwani yule anaitwa Umar bin Khattab, wewe si wa mahizbi, mimi sina shaka hata mbele ya Allah angesimama ndo hukumu ninayoiona.
Wewe sina shaka.
Akasema tunaswali. Tunaswali tunamaliza, watu wanafunga gypsum. Gypsum wakati wamechangisha pesa za kwamba msikiti unabomolewa, tunajenga msikiti. Kila tukimwambia Najim, msikiti unaongozwa na Omari, msikiti wa Omari sio wa Husna, msikiti wa Omari sio. Sasa nyinyi kama ni watu wa Omari, mbona mjengi msikiti? Mbona nyinyi hamjengi msikiti? Kama ni watu wa Omari mnasimamia msikiti na waliwakabidhi ule msikiti, muusimamie msikiti. Lakini msikiti hamuusimamii. Unaona? Mnachangisha pesa mnakula. Kachangisha pesa kaenda kujenga kibanda chake kule Chanika, kashajenga kule Chanika. Kwa pesa ambazo wanazipiga hapa. Unadhani sisi hatujui? Watu wanajua. Wewe msikiti ambao hauna akaunti, msikiti gani? Sisi hatusemi kwamba tunataka tunani. Msikiti kawaida ni kuambiwa hiki kilichopatikana ni hiki. Ijumaa tulipata hiki, sasa tunafanya jambo fulani. Na kwenye benki yetu ya msikiti, labda Masjid Husna, kuna kadhaa. Ndio utaratibu. Sisi hatutaki kusema kwamba tunataka katibu sijui nani sijui mambo, hatutaki kwa sababu hivi haviko kwenye sheria. Ila yeye kwa sababu yeye ndo ameshikilia, yeye ndo kiongozi, atuambie kile Ijumaa kwamba pamepatikana hiki, matumizi ni haya. Matumizi haya. Akiwa anatuambia kwamba matumizi ni haya, mtu ana shauku ya kuchanga zaidi kwa sababu anajua kwamba sasa msikiti unaboreshwa na mwenyewe aliyeujenga. Alafu wewe unatuambia tuchangie maendeleo ya msikiti yapi? Tangia tumechangia au mmekula hela? Zulia hamna. Alishaga tuma hela ya kununua mashine. Mashine mmenunua mbovu nyinyi Omari. Unaona, mmenunua mashine mbovu nyinyi watu wa Omari, mkatuletea pale mashine mpaka sasa hivi ni bovu. Ametuma mashine hela ya kununua mashine mpya ya generator, nyinyi mkanunua libovu mkaliweka pale. Unaona? Hivi muulize Najim tangia ameingia pale alishaga tengeneza nini katika michango yote inayochangwa, pesa yote inayochangwa pale, alishaga jenga atengeneza nini? Koki zenyewe hazipo. Unaona, koki mpaka zinunuliwe na maikhwa wanunue koki waziweke pale, maji yaende katika vyoo. Unaona, tunachangishana, yani unakuta mtu anajitolea huyu 100,000 50,000, lakini yeye pesa inayochangwa kwa waumini kila Ijumaa inapatikana 200,000 300,000, inaenda wapi? Wewe kama mjahidi unayemkingia kifua huyu mpumbavu mkia wako huo. Sasa sisi tunasema hivi, tutafanya kila liwezekanavyo, hakuna mwanamke atakayeenda kusoma pale kwa Najim. Najim zani. Kwa sababu hawezi kuwa anatongoza wake za watu bwana. Una wake wawili huridhiki. Ongeza basi, kama ni hivyo, ongeza mke mwingine huwe watatu. So we kidume, ongeza mke mwingine wawe watatu, lakini sio kufanya machafu. Juzi hapa ameenda kufanya na binti anasoma pale, kaenda kufanya naye mapenzi kule na Mtongani, kaenda kule Mtoni, kaenda gesti. Wanadhani hatujui, tunajua kila kitu. Mimi nimesema hayo, we mujahidi, huyo naye muweka mbwa wako yule atapata cha moto. Hatuwezi kuvumilia uzinifu wa namna hii. Warangi tunawajua ni wazinifu. Mrangi unaweza ukamwekesha pesa akaitunza, lakini usimwekeshe familia yako, mke wako. Ukasema niangalizie familia yangu, mimi naenda nitarudi, utakuta ameshakuzalishia watoto.
Tunajua Warangi sisi, Warangi ndio walivyo. Sasa unatuletea mzinifu hapo, unatuwekea shekhi wa kizinifu, unatuwekea hapa. Wewe ukiambiwa wewe unamkingia kifua, unamdifai. Kama unamdifai basi mwambie kwamba hili halifai, hili halifai, hili halifai, umkanye. Na anajua kwamba halifai, lakini anafanya hivyo kwa sababu ni tabia yao Warangi. Pumbavu zenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makusudio yangu ni kwamba hii clip ilitakiwa nisiongee chochote mpaka mwisho, mpaka inaisha, lakini nikasema hapana, kwa sababu kuna watu hapo wameongea vitu vingi sana. Sawa, naomba muelewe kwanza nyote mliosikiliza hii mwanzo, kwa sababu hii iko namba 1 mpaka hii namba ya 4 ya sasa hivi ambayo ndo final. Naomba mkumbuke ya kwamba sauti ya Ibrahim Siafu ndo hii inaongea sasa hivi. Mimi ndo Ibrahim Siafu. Hiyo sauti mlioanza nayo kuanzia 1, 2, 3 mpaka sasa hivi mko episode hii ya mwisho. Hiyo jamani sio sauti yangu. Si mnaelewana? Hiyo sio sauti yangu, sauti yangu ndo hii. Huyo aliotoa uchafu, aliongea aibu za huyo Abu nani, Abu nani, sio mimi. Kwa hiyo mnapotaka ushahidi msindai mimi, ushahidi mdaini huyo. Sawa eh? Nendeni pale Masjid Omar bin Khattab, nendeni pale ndo mkatake ushahidi, mkatake upumbavu wote. Mimi sijui. Mimi kazi yangu ni kufichua uchafu. Habari ya kuniambia man satara muslima satarahu Allahu yawmal qiyama katika uzinifu? Hapana, uzinifu tuweke wazi ili watu waepukane na kufanya upumbavu. Si tunaelewana vizuri wazee? Sawa? Haiwezekani eti mtu mzinifu tumfiche. Mimi habari kama hizi naziweka wazi ili watu waamke. Sawa? Waamke. Haya, kuna watu wanapeleka wake zao kwenye markazi. Kumbe ndo kuna upumbavu huo unaendelea. Kwa hiyo hapa tumeweka wazi ili watu waepukane na huo ujinga. Sawa eh? Tunalinda ndoa za watu. Mimi nipo kwa ajili ya kulinda ndoa za watu, nipo kwa ajili ya kulinda watoto wa watu. Sawa wazee. Kwa kama una darasa unataka kutoa kuhusu sisi tufiche, tusiwaambie hao. Mimi sauti yangu ndo hii. Huyo mwanzo uliongea sio mimi. Sawa. Watu waendelee kusubscribe, waendelee kulike, wapate mambo mengi. Hii channel ipo kwa ajili ya mafunzo na kuweka wazi uchafu. Nimepata uchafu mwingine huko, kuna shehe huko anachukua watoto wake, anawatoa wanafunzi wenzao, anawatongoza, wanafanya upumbavu. Sasa sijajua wanafunzi hao unawasomesha pia unawatongoza, unataka kuwazini. Sijajua utawafundisha nini hawa kuhusiana na zinaa wakuelewe. Sijajua utawapa aya ipi hawa wakuelewe. Jiheshimu, nimekustiri sijakueneza, nimekaa kimya. Hii ni onyo. Kama kuna markazi yote na tabia hii ni onyo. Hii hapa nimeweka kwa sababu nimetumwa kabisa voice note, sio mimi. Kwa hiyo nimeweka tu na ndio imeisha. Na zipo nyingine zitakuja taratibu. Haya, kila mtu aorodheshe shekhe hapo. Hii channel yetu ni ya kusoma eh. Sipo kwa ajili ya kutengeneza kundi hapa. Tunataka tusome. Lete shehe wako hapa, awekwe orodhesha hapo na mposti. Habari ya kwamba fulani asisikilizwe asiwekwe. Ushenzi huo mie sina. Hapa kila shehe atakaa asomeshe ikiwa tu yuko sahihi.